Isaya 54 mstari wa 17. Ngoja nikuonyeshe. Isaya 54:17 anasema hivi: kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi. Hata kama unasoma Biblia tu kwa akili tu ya kawaida, hata bila ufunuo wa Roho Mtakatifu, unaelewa hizi silaha anazoongelea hapa ni silaha za maneno. Haleluya. Angalia anachokisema, anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi. Pale pale ana connect silaha na ulimi. Kwa hiyo hata maadui zetu, hata shetani akiwa anafanya vita na wewe, anatumia maneno. Kasome pale wakati anamjaribu Yesu, alitumia nini? Maneno. Yesu aliposema imeandikwa, shetani naye akatafuta andiko. Anatafuta naye maneno ya kufunga. Tuko pamoja watu wa Mungu. Wakati Daudi anapigana na Goliati, kabla Daudi hajapigana na yule jamaa, hajafanya chochote, Goliati alianza kumtamkia Daudi maneno, leo ninakuua, ndege wa angani nitawapa mzoga wako. Sasa Daudi naye akawa anajua kwamba Mungu huwa anatangua ishara za waongo. Haleluya. Lakini ili Mungu atangue maneno aliyoongea Goliati ni mpaka mimi Daudi nimetamka. Kuna mtu ananielewa? Kwa Daudi angekaa kimya akasema wewe ongea tu, mimi nakuja kukupiga. Kabla hata hajaenda kunyanyua lile jiwe angekuwa ashakufa. Kwa sababu kinachoamua maisha, ushindi au kushindwa, ni ulimwengu wa nini? Wa roho. Yaani Goliati pamoja na ujayanti wake, pamoja na silaha alizokuwa amezivaa, lakini hakuanza kupigana na Daudi bila kumtamkia maneno. Alitamka maneno ya kumlaani. Ndio maana nimewafundisha mahali hapa, unaamka asubuhi unaenda kwenye biashara yako, usiende tu, tamka kwanza maneno. Haleluya. Yes. Wenda ukapractice hii wiki. Tamka yote ambaye amenitamkia neno baya, limrudie mwenyewe. Tutafikia huo mstari baadaye. Haleluya. Alafu utakuja uone kitakachoanza kutokea. Hivi vitu sio mchezo. Yaani wewe kama unaamua kuwa mpole, kuwa mpole wewe. Lakini katika vita hakunaga upole. Haleluya. Katika vita hakunaga nini? Kuna upole. Usipomuua anakuwa. Anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Sasa ili hizo silaha zisifanikiwe, Mungu anakutegemea wewe. Anasema hivi, kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Kwa lugha nyingine ni kwamba watu wakikutamkia maneno mabaya, Mungu ameshakupa mamlaka ya wewe kuyahukumu yale maneno. Tuko pamoja watu wa Mungu? Unayahukumuje? Wewe unatamka neno tofauti na yale waliotamka wao. Sasa itakuwa hatari kama na wewe unajitamkia mabaya. Yaani mimi sasa hivi siwezi nikajua ni watu wangapi wananitamkia mabaya, alafu na mimi niamke asubuhi najitamkia mabaya. Unaona ilivyo hatari? Hivi watu wa Mungu, unajua wanaokuombea ushindwe ni wengi kuliko wanaokuombea mema. Nakwambia ukweli. Hata kwenye marafiki zako mtu anaweza kukwambia ninakuombea wewe, wewe, wewe.